Hewala na karibu kwenye Mizizi ya Habari. Tunaanza na habari kuwa mchecheto wa kisiasa katika kambi ya wandani wa naibu wa rais William Ruto kuhusiana na mkataba kati ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga umedhihirisha kuwa suala la ni nani atakayemrithi Rais Kenyatta haliko wazi. Viongozi wa kisiasa wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto wamekuwa wakidai kuwa kiongozi wa ODM Raila Odinga ananuia kumwondoa Ruto katika urithi wa kisiasa mwaka 2022. Mwanahabari wetu Irene Mwangi ana kina cha taarifa hii.
Wakati wa kampeni za kisiasa za mwaka 2017, naibu Rais William Ruto alikuwa anamkejeli kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa kumuita jamaa wa vitendawili.
Nasema kura ni ya Uhuru Kenyatta ama bwana Kitendawili?
Kinaya kikawa kuwa jamaa huyo wa kitendawili ameweza kujiunga na kufanya kazi pamoja na serikali ya Jubilee kupitia maelewano yake na Rais Uhuru Kenyatta, jambo ambalo limeleta mshawasha katika ngome ya kisiasa ya naibu Rais William Ruto. Hii ikijionyesha kwa wazi kwani viongozi walio karibu na naibu rais wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen wameonyesha hofu yao.
I have looked at Raila Odinga. He looks like a duck, he walks like a duck, he quacks like a politician. He is ready for 2022. And I want to tell him we are so ready for that competition when it comes 2022.
Ingawa baada ya maelewano kati ya Rais Uhuru na Odinga, naibu rais na viongozi wengine waliopongeza wawili hao, hivi sasa mambo ni tofauti. Swala likiwa kuwa Odinga atawania au kumuunga mkono kiongozi mwingine ambaye si naibu rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2022. Mchanganuzi Martin Andati aelezea zaidi.
So the DP Ruto camp naturally will be alarmed. But I said it, I'm on record as saying that Raila was basically repositioning and reinventing himself for the 2022 contest.
Historia imenakili kuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga na naibu rais walikuwa marafiki wa karibu katika uchaguzi wa mwaka 2007 walipokuwa katika chama cha ODM, hasa wakati ambapo ilidaiwa kuwa ushindi wa Odinga uliibiwa katika uchaguzi huo.
Anaenda wenye anasimama na yeye kama Orengo jana, wanatoa maneno kidogo kidogo, wanaanza kusema, "Oh, he is the only candidate of 2022."
Hivi sasa wawili hao hawapatani katika masuala ya kisiasa, naibu rais akimuona Odinga kama ambaye anataka kuingilia na anataka kukatiza safari yake ya kuingia Ikulu. Kwani mshauri mkuu wa Odinga, seneta wa Siaya James Orengo, amesikika akisema nikinukuu, "Wale ambao wanadhani kuwa Raila hatahusika na masuala ya kisiasa watashtuka mno. Kiongozi wangu bado anahemea kiti cha urais." Mwisho wa nukuu. Odinga hata hivyo amejitenga na kauli hiyo na kutaja nikinukuu, "Juhudi zangu ni kuunganisha nchi na azma yangu na Rais Uhuru ni kuleta nchi pamoja na kutatua mambo ambayo yamewatenganisha watu kwa miaka mingi." Usemi huu ukiwaacha wengi na maswali ikiwa Odinga amejiondoa kabisa katika ulingo wa kisiasa au ni karata tu ya muda.
Raila is a master of double speak. Yeah, so when he tells you that he's not running, then he means he's going to run.
Mkutano kati ya Odinga na Rais mstaafu Daniel Arap Moi umezua kiwewe katika kambi ya kisiasa naibu rais, hasa kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022. Hii ikizingatiwa kuwa mkutano kati ya naibu rais na mzee Moi ulitibuka, lawama ikiwekelewa seneta wa Baringo Gideon Moi.
I don't think that was a very prudent move. That was reactionary. Ruto panicked because Raila was going to see Mzee Moi. So he should also not have run there uninvited. Yeah, you see a combination of the Odingas, the Kenyattas, and the Mois on one side, and William Ruto and the rest of the team on the other side.
Swala likiwa uhasama ulioko kati ya naibu rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga utaelekea wapi, kwani viongozi hawa wawili ni wakakamavu na hivi sasa ambapo wote wanafanya kazi na serikali, uchaguzi wa mwaka 2022 utakuwa vipi?
Uhuru has never been on record as saying that he'll support William Ruto. Yeah, so you cannot be sure whether he will support him. You can also not be very sure whether he will not mind succeeding himself.
Katika hotuba ya kitaifa, Rais Uhuru hakuelezea bayana kuhusiana na maelewano yake na kiongozi wa upinzani, wengi wakijiuliza, je, maelewano ya urithi wa kisiasa kati ya Uhuru na Ruto yapo?
Hadi wakati ambapo hayo yataeleweka, mchecheto wa kisiasa kuhusiana na Odinga kufanya kazi na serikali utaendelea kuwepo. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.
Mwafaka baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga umezua tumbo joto miongoni mwa viongozi serikalini, huku wengi wakiona kama matayarisho kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2022. Na kama mwanahabari wetu Victor Nabiswa anavyotuarifu, mwafaka huo haufai kuwajumuisha viongozi wa upinzani serikalini, kwani ni tofauti na ule wa 2008 kati ya Raila Odinga na rais mstaafu Mwai Kibaki.
Huyu ni kinara wa upinzani nchini Raila Odinga, hapa akiingia katika bustani la Uhuru tarehe 25 Oktoba mwaka uliopita. Kamanda huyo wa upinzani ambaye ana wafuasi zaidi ya milioni 5 nchini aliwataka wafuasi wake kususia marudio ya uchaguzi wa urais baada ya mahakama kufutilia mbali ushindi wa Rais Kenyatta katika uchaguzi wa Agosti 8.
Hawezi kufanya uchunguzi yao wenyewe, na tunasema wao watoke nje kwanza.
Hii ni moja kati ya matukio mengi yaliyotoa taswira ya vuta ni kuvute kati ya serikali na upinzani. Lakini sasa hali hii imechukua mkondo mpya tangu viongozi hao wawili walipokutana na kusalamiana katika jumba la Harambee tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu. Hatua ya wawili hao iliyonuiwa kuleta ushikamano kati ya viongozi ambao awali hawakuwa wanaonana jicho kwa jicho haijapokelewa vyema na viongozi wote serikalini, haswa upande wa naibu wa rais William Ruto. Hatua hiyo iliyokuwa na ari ya kuunganisha taifa ambalo lilikuwa limegawanywa na matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita. Ubabe uliokuwepo kati ya upinzani na viongozi serikalini sasa haupo tena kufuatia mwafaka baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga. Hata hivyo, hatua hii huenda ikalemaza juhudi za upinzani katika kupigania haki za mwananchi wa kawaida nchini. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na mwanasheria wa kikatiba Ndung'u Wainaina anaamini hatua hii haitalemaza shughuli za upinzani kwa kuwa tofauti na wa mwaka wa 2008 kati ya Odinga na rais mstaafu Mwai Kibaki, mwafaka huu haujaangaziwa kikatiba.
Then part of that accord was anchored in the Constitution. And that's how we amended the Constitution to now create the position of the office of the Prime Minister.
Kumekuwepo na mapendekezo ya kufanyia katiba marekebisho ili kubadili mfumo wa uongozi nchini. Mapendekezo ambayo Ndung'u anasema japo yamesadifiana na mwafaka wa Rais Kenyatta na Odinga, haifai kuhusishwa na makubaliano hayo.
There is nowhere in the statement of March 9th they talked about amendment of a constitution. There is nowhere they talked about changing the structure and character of the executive. It was purely things they wanted to work on,
Yaliyomo katika mwafaka huo ni pamoja na kuzima vita vya kikabila na mashindano nchini, kushirikishwa kwa wote katika ugatuzi, kumaliza siasa za migawanyiko na kuimarisha usalama nchini. Mengine yaliyoangaziwa ni haki za kibinadamu kuzingatiwa, usawa katika ugavi wa rasilimali na vita dhidi ya ufisadi. Ndung'u anasema iwapo kuna nia ya kuwaleta Wakenya pamoja, basi hilo litaafikiwa pasi na kubuni nafasi kwa ajili ya kujumuisha viongozi wa upinzani serikalini.
because it is like we are confusing the handshake of two gentlemen agreement, and now we want to give it a constitutional meaning. Yet the Constitution is very specific. When you are dealing with the structure and character of the Constitution, it has to be done in a popular consultative process. But
Hata kabla ya jopo kazi la watu 14 lililotwikwa jukumu kuu la kuanzisha uwiano nchini kuanza shughuli hiyo, wanapaswa kuhamasisha Wakenya kuhusu yaliyomo katika makubaliano hayo. Victor Nabiswa, KUTV.
Tukisonga mbele ni kuwa ununuzi wa ardhi na kulipa fidia kwa waathiriwa umekuwa kigezo kikubwa kwa serikali, hasa wakati wa kutekeleza mradi wa LAPSSET. Mradi huu ambao utagharimu Wakenya shilingi trilioni 2.5 utatekelezwa na kampuni ya Ya ujenzi ya Uchina na inatarajiwa kukamilisha egesho la kwanza la meli katika bandari ya Lamu katikati ya mwaka huu. Mradi huu umetajwa kama mojawapo ya miradi mikubwa ambayo serikali ya Kenya inaendeleza kupitia ufadhili kutoka Uchina.
Kukamilika kwa mradi huu utakuwa mojawapo wa mafanikio ya serikali ambayo ni kusuluhisha swala la ajira kwa vijana. Lakini wakati huu majaji wa mahakama kuu wameiamuru serikali kuwalipa fidia waathiriwa mradi huu kitita cha shilingi bilioni 1.76. Uamuzi huu unajiri baada ya wavuvi kuwasilisha kesi mahakamani na kudai kuwa hawajalipwa fidia toka mradi huo uanze, licha ya mradi huo kuwa na madhara kwa mazingira na pia mandhari, jambo ambalo linamkera mwenyekiti wa mradi huo Mohamed Swazuri.
No one whose land will be taken away for these projects will be left without compensation. In the area where we have acquired for the start of the port, we adopted it, a decision was made to adopt the money for land compensation, which we did here, with 1.5 million per acre and so on.
Licha ya mahakama kugundua kuwa serikali ilishindwa kufuata kanuni za mazingira ambayo yalikuwa yamewekwa na halmashauri ya mazingira nchini almaarufu NEMA, mwanaharakati Okiya Omtatah ambaye anajulikana kuwa mstari wa mbele kupinga mradi wa serikali isiyofuata kanuni za sheria ana mtazamo mwingine.
But the problem we have is that once we hit on a development idea, conservation becomes relegated out of the, it kicks out, kicked out of the equation, and we proceed like we're working in a vacuum. And that's the importance of the Lamu decision, that the environment cannot be taken for granted, that you must factor in all things, you must have a comprehensive assessment. Before you even begin doing the EIS, you must do the strategic environmental assessment to cover the whole length of the project. So that when you now begin doing EIS of the whatever, the master plan is a complete one. So to me, I think the government has shot itself in the foot by choosing to ignore.
Mradi huu utagharimu shilingi trilioni 2.5 unatarajiwa kupitia katika kaunti ya Isiolo, Garissa, Laikipia, Marsabit, Moyale na Turkana. Lakini pesa zinazotumika kutekeleza mradi huu zinazua mjadala kutoka kwa mwanaharakati huu.
If we just cut down on corruption, we are losing money. When they estimated about 30% of the budget is being lost. What do you do? If it's an investment, that's an investment that should produce more than a trillion shillings.
Mradi wa LAPSSET ambao utaunganisha Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia unatarajiwa kufungua nafasi za ajira 400,000 kwa wakazi wa Lamu. Bandari ya Lamu itakuwa na maeneo 32 ya kuegesha meli huku ujenzi wa eneo la kwanza ukitarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka 2018. Mradi wa LAPSSET unatarajiwa kugharimu zaidi ya dola bilioni 26 kukamilika. Anne Mashariki.